Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV? Leo ni siku nyingine, mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri kabisa kwenye skrini yako anajulikana kama Kevin Charles. Big shout out kwenu nyinyi ambao tayari mmekwisha kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Carrymastory TV. Mmetisha sana. Sasa leo majirani, nilipata nafasi ya kukutana na my big brother anajulikana kama Hbaba, najua wengi mnamjua siku hizi anajulikana kama H Dangote. Nadhani ulikuwa ukiongelea kuhusiana na kuna wasanii fulani watatoka pale, lakini haikupita hata siku mbili kweli wasanii tukaona wametoka pale Konde Gang, lakini pia tukaona ile posti kuwa mkataba umesitishwa kwa sio tena wasanii wao. Lakini pia siku ya jana tukaona videos wale wasanii wakitoka BASATA kidesign kama kwenda kushtaki au kupeleka malalamiko yao. Ni kitu gani ambacho Watanzania hawakifahamu Hbaba anakifahamu kwa sababu ulikisema kabla ya kitu kutokea? Nini ambacho unakifahamu kuhusiana na Cheed pamoja na Killy?
Kwanza niseme kitu kimoja. Mwanajeshi kawakosea sana wale vijana. Kawakosea sana, amewakosea sana. Unajua Killy na Cheed walikuwa wakubwa tayari, na yeye kawakuta kwenye game. Sasa unaposema sasa hivi wamehitimu masomo, yani kama vile wewe pale ulipo una chuo cha mziki, unafundisha watu mziki, wewe mwenyewe mziki umeusomea wapi? Hebu onyesha watu basi vyeti vyako vya mziki hadi ufungue chuo chako cha mziki. Alafu kuitana majina makubwa eti mara mimi sijui mara huyu ndo king, sijui mdogo mdogo anayekuja, mara sijui, achana na hivyo vitu, hebu fanya kazi. Alichokosea kwanza, nataka nirudi kwa BASATA kama walezi wetu, baba zangu, walezi wetu, wazee wangu BASATA, nyie ni wazazi wa mziki huu, ni wazazi wa sanaa yetu kwa ujumla. Mimi nawapenda sana. Mimi ni mwanachama muda mrefu sana na sijawahi kuidharau BASATA hata siku moja. Najua wanachopambana kwa sababu yetu sisi wasanii. Nawapongeza sana BASATA. Lakini kama msanii anavunja taratibu, hebu naombeni basi muwe wakali kutoa hukumu za mapema sana. Huyu mwanajeshi kuna kipindi Dully alileta malalamiko hapo, na kuna kiasi aliahidi atakuja kulipa. Hakuja kulipa, akaishia kwenda kuongea airport, akamsema Dully vibaya. Dully sisi ni legend kwetu pia. Dully sisi tunamheshimu. Unapomsema mtu vibaya kwa mtu ambaye ndo akatengeneza ajira ya vijana Bongo Flava ambao unafanya leo wewe ndio inakupa kiburi, lakini watu wameitengeneza ile. Unatakiwa uweke heshima kidogo. Jambo lake na BASATA hatukujua limeishia wapi. Dully aliamua tu kusema bana, mimi nimesamehe, lakini kama kashaleta malalamiko BASATA hawezi kusamehe. BASATA nyinyi ndio mtakiwa, nyinyi ndio mmalize mambo yenu. Ushaelewa? Sasa leo tena hawa vijana wameandikiwa barua kupitia Instagram. Yaani wameiona barua yao ya kuachishwa kazi Instagram, hawajapewa barua. Alafu hapo hapo wanaitwa BASATA. Anakuambia mimi nimesafiri, nimeenda South kushoot video. Una uongozi? Una mwakilishi? Una mtu wa kumtuma aende pale? Kama sio dharau nini? Kipindi hicho alilalamika yeye kwamba Nasibu amefanya vibaya, kwamba kila akiitwa BASATA alikuwa yuko busy, usifanye malipizi. Sasa unalipiza nini? Baadaye akajikuta yeye ameenda BASATA kutoa malalamiko mwenyewe. Lakini Nasibu kwa hekima na busara alienda kulimaliza ile jambo pale, akaendelea na mambo yake mengine. Sasa wewe usitaki kulipiza, unalipiza nini? Kilichokutokea wewe sio wafanyie watu. Wewe ulilalamika na ulisema umeonewa. Leo usionee watu. Kwa mfano, angekaa na wale vijana vizuri, akawapa barua wote, akawalipa haki zao, vijana wangeenda BASATA. Mkataba unasema hivi, msanii akivunja mkataba alipe bilioni 1. Na kati wewe kuvunja mkataba uliombwa milioni 500. Wewe unamwomba msanii ambaye hujamfanyia kitu kikubwa, jambo lolote kubwa, hujamfanyia promotion ya maana, badala kukua kashuka, alafu unaomba bilioni 1 kama akivunja mkataba. Tunarudi sasa, yeye akivunja mkataba na msanii, yani kampuni ikivunja mkataba na msanii, wanamlipa milioni 10. Sasa kutoka kwenye bilioni 1 msanii, huo ni uonevu. Kuja wewe mwekezaji kulipa milioni 10. Haya basi, hiyo milioni 10 kama ipo ndani ya mkataba, ulishindwa vipi kukaa na vijana ukawapa barua, kila mtu ukampa bahasha yake ya fedha zake? Si umesitisha mkataba mwenyewe, wewe ndio umevunja mkataba. Kwani wewe ndio umevunja mkataba? Umevunja wewe. Utamlaumu mtu?
Ndio utaratibu uliojiwekea wewe. Nakumbuka kuna kitu alikifanya kipindi niko pale, mimi sikupendezewa. Mdogo wetu Ibra alienda kwenye shughuli ya Fred Vunjabei. Shughuli tu dogo taka kuonekana tu yuko pale, hakuimba kufanya kitu chochote. Lakini picha iliyopigwa Fred alionekana akiwa na Ibra. Dogo kama alihudhuria tu ile issue. Dogo alitozwa faini ya milioni 5. Kuonekana tu pale. Alitozwa faini ya milioni 5. Yeye aliwahi kulalamika, alienda kwenye msiba. Si ndio? Akatozwa nini? Alisema nilienda sijui kwenye show, sijui ilikuwa haikuwa show. Aliwahi kulalamika kwamba kuna sehemu alienda huko akapigwa fine. Kuna show ilikuwa ya Burna Boy Kampala, alitakiwa aende. Yeye hakwenda kwa sababu kule alikwenda kumsupport. Anasema nikienda hapa nitadaiwa asilimia 1, 2, 3. Huo utaratibu uko sawa, na ulishalalamika vitu vingi sana juu ya WCB, ni sahihi ulilalamika. Na mimi nilikuwa mmoja wapo ambaye nilipokea malalamiko yako na mimi nikayavaa pasipo kujua ukweli. Kujua ukweli nikakutema. Mimi sipendi unafiki. Ibra kupiga picha alipigwa faini ya milioni 5. Picha alionekana tu kwenye eneo la tukio, sio ka perform, sio kafanya kitu chochote, sio uonevu huo. Kwa hiyo ashinde ndani, yeye mwali ajifungie ndani, yeye nani? Mbona unazurura kila siku ovyo? Usiwaonee watoto wa watu. Sasa leo wale kina Cheed na Killy angewaita vizuri wakamaliza vizuri. Kwa nini unataka kelele? Kwa nini unataka kurudia yale yale ambao wewe ambao ulikuwa unayasema na kumsema mwenzio vibaya? Njoo msafishe mwenzio uliyemsema vibaya, njoo msafishe kwanza, kwa sababu haya ulioyasema wewe kuhusu malalamiko yako yanakurudia wewe. Rudi umsafishe kwanza Nasibu ambaye ulimsema vibaya, alafu turudi kwako. Hivi nikuulize kitu. Niki bilioni 1 kwa milioni 10 ni sawa? Weka hivi, nikivunja mkataba mimi kama kampuni, huyu mtu tunatakiwa tumlipe milioni 100. Takuelewa. Akivunja mkataba yeye bilioni 1 alipe. Sasa unanipa mimi milioni 10. Umevunja mkataba, umeniacha kipindi ambacho mimi yani sina yani mbele kiza. Afu unakuja eti unaandika kinafiki eti unajua nimewapa video mbili hizo ndo mkaanzie. Huo ni unafiki. Hizo video mbili kwa nini usingezitoa kipindi wako hapo kwako? Wanataka hapa wakati mgumu sasa hivi? Wewe umetibua ma TV mangapi sasa hivi? Umetibua sehemu ngapi sasa hivi? Unaenda kuwapa wakati mgumu wenzio. Kwa nini wakati wako hapo usiwafanyie promotion mwenyewe? Si ulisaini mwenyewe? Afu hizo video za laki tano tano usifanye. Sikastuka sasa hivi. Ameenda kushoot wapi? Si South. Wakati kwa WCB wewe uko unamuona anashoot South, anashoot wapi, anashoot wapi. Baadaye katoka akashoot South, akashoot wapi, akashoot wapi. Baadaye akarelax eti kwamba game ni la kwangu, mimi naweza kufanya chochote. Video zikaanza, video za harusi. Video za Hbaba achana nazo. Huyo karudi mwenyewe kule. Sasa karudi kule, ajui kama Simba yuko kule. Kwa hiyo aende tu. Mimi namuomba mdogo wangu, ukipungukiwa lolote huko uliko South Africa, ukiwa na mapungufu yoyote kifedha kinini, usiogope, mpigie Simba akusaidie. Kama kuna mapungufu kuhusu hata video yoyote ambayo tunataka kufanya kubwa, usiogope, mpigie Simba. Simba kakako, babako. Mpigie tuombe Simba, siri yako. Nimekwama. Niko hapa lakini mambo magumu kule, watoto wanadai, nimewakimbia, wameenda Basata. Nimewakimbia. Sasa na wewe mwanangu, cha kufanya wewe kakaangu, iwe siri yako. Hebu kidogo nipunguzie mzigo kidogo. Alafu tutaangalia kakaangu tunafanyaje. Ndio busara. Diamond hana roho mbaya hiyo. Hana hiyo roho mbaya baba. Mimi nilikuja tu nikamwambia bana, mimi nyumba yangu kuna mapungufu 1 2 3, akaniambia njoo kesho yake. Nikaenda nikavuta, na siku moja tulikuwa kwenye show Morogoro, nikamwambia bana, sasa kuna vitu fulani tu vimepungua, akaniambia njoo. Akaniambia nikupe shilingi ngapi? Nikamwambia wewe nipe chochote. Akanipa. Imekutosha? Mwanadamu si unajua hajakulizika, nikamwambia bado. Akaniambia hesabu tena. Nikahesabu, nikachukua mzigo wangu nikaondoka. Kwa Nasibu ni mtu wa watu. Naye ajifunze kupitia Nasibu. Nasibu hajakulea wewe kuja kunyanyasa watu, kuja kuonea watu. Kwani kulikuwa kuna shida gani?
Angewaita wale vijana tu akazungumza nao vizuri. Shida iko wapi? Bana Killy na Cheed, kesho tukutane BASATA saa 6. Yeye ndiye akawaita. Wale walitambulishwa kwa kuvaa suti. Wameondoka suti nazo sijui wamenyang'anywa, maskini ya Mungu, hata suti zenyewe sielewi. Unawachaje watoto vile? Sasa BASATA wale wamefuata nini? Kama umeachana nao vizuri. Huku unajisafisha kwa watu, eti mashabiki zako bana, mimi nimeachana nao vizuri. Umeachana nao vipi? Siku na makubaliano. Malizana nao vizuri. Angeenda yeye BASATA yeye akawaita kina Killy na Cheed, barua zenu hizi hapa, tunaachana kwa walezi wetu hawa hapa ambao ni BASATA, na fedha zenu hizi hapa, naomba mfanye mziki wenu wadogo zangu, mimi nitawaendelea kuwasupport. Kuna shida?
Sasa hichi mimi ninachotaka kujua kikubwa haswa, sababu ya yeye kusitisha mkataba ni kwamba ameona vijana hawaingizi pesa ile ambayo labda anaitoa kwenye kufanya videos lakini pia kwenye kurekodi na nyimbo.
Ngoja nikwambie maana ya group lilivyo. Lile kundi ni kundi kubwa. Kundi kubwa maana kwamba kuna mipango ya kampuni. Kampuni ilishaenda kusaini kwenye makampuni ya simu. Wasanii wake alionao na yeye mwenyewe akavuta hela. Nielewe ninachozungumza. Kampuni ile kampuni ya mambo yetu ya kuuza muziki haya, wanakuuliza mpo wangapi? Unataja fulani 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 fulani, okay, leta majina yao yanaenda pale. Unavuta hela kulingana na watu ulionao kama timu. Sasa leo ukisema hakuingizia hela, nani hakuingizia hela? Zile fedha ulizochukua wewe ulizipeleka kwa watu. Wanachokifanya sasa hivi ni akili kwamba hivi hawa nishapiga hela zao kupitia kampuni kubwa ya kuuza mziki, acha niwapunguze, afu nichukue wengine nikawasaini, niende kule nikasaini, nivute mchele mpya ili uendelee kula bata. Sio kitu kizuri, kwa sababu wewe uliwachukua kina Killy na Cheed, sio kwamba Kings Music walikuwa wamefukuzwa. Alikiba alikuwa anawasaidia tu na kawasaidia kwenye hatua kubwa ambayo wewe hata hujaifikia hata kidogo, hata kidogo, anakwambia kawashusha. Hivi wewe kweli kutoka kwa Cheed na Killy kule Kings, yale magoma yale ya Kings, tupigie tu mahesabu hapa kichwani, ni sahihi na walipokuwa? Hakuna hicho kitu. Nani yule Killy katoa EP, imeenda wapi? Ni albamu ile, sijui EP ilienda wapi? Na amemshirikisha mpaka yeye kaishusha yote chini. Sasa albamu yake yule bwana mdogo ilienda wapi? Alikuwa ingizi fedha. We unafanyia tu video za milioni milioni, unataka hela nyingi zipi? Diamond anawekeza mwenzio, anawekeza kumbrand mtu, kumtoa mtu, anawekeza fedha nyingi. Hanstone yule pale alikuwa anaandaliwa yule, kuna watu walimshika masikio kidogo tu kidogo tu, mdogo wangu yule mimi nampenda sana, mimi nataka nimwambie kitu mdogo wangu, naongea sijui cha mbele yako, kama utaenda kusaini kwa mwanajeshi ndio safari yako ya mwisho.
Kumbe za chini chini Hanstone anaenda kusaini pale.
Mimi nimesema tu kama ataenda kusaini kwa mwanajeshi, mdogo wangu, ndio safari yako imeishia hapo. We kikubwa tu ni kushauri kama kaka yako, rudi omba msamaha. Muda wako ulikuwa umekaribia, rudi omba msamaha. Kuomba msamaha si dhambi mdogo wangu. Sio mnakimbilia kuomba misamaha wanawake tu, mmejifungia ndani, chozi inatiririka mpaka chini, naomba msamaha. Usijifunze kuomba msamaha kwa mwanamke tu, jifunze kuomba msamaha kwa kila mtu ambaye umemkosea. Rudi omba msamaha. Kule unakokwenda mdogo wangu ndio unaenda kujimaliza kabisa. Nakwambia sijui kama utaenda na sifahamu kama ndio nakuelekea, lakini nakuambia kwa sababu nakupa tahadhari. Na yoyote atakayeenda sasa hivi kusaini sehemu ambayo wasanii wenzio wametoka, na wewe ndo safari yako ndio imefika, kwa sababu lazima ujifunze kitu. Kwa nini hawa wameondoka? Kuna sababu zipi za hao kuondoka? Na kwa nini watu wakiondoka wananyang'anywa magari? Kwa nini wananyang'anywa watu magari? Killy kanyang'anywa gari, Cheed kanyang'anywa gari. Na K kipindi wapo kwenye mahusiano walivyogombana alimnyang'anya gari. Hiyo Crown alivyonyang'anya akaipiga rangi nyeusi, ndiye akampa Cheed atumie. Country Boy alivyoondoka alinyang'anywa gari Crown Royal ya milioni 5 milioni 7, akampa Killy ndiye atumie. Usinyang'anye watu magari alafu unawapa watu wengine. Kama unampa mtu gari, mpe gari na kadi ya jina la, yani kadi jina lisome jina la huyo msanii ambaye umempa gari. Leo Ibra anaendesha gari lakini haisomi jina lake. Angela alipewa gari akanyang'anywa, haisomi jina lake.
Usimpe mtu gari kwa kumnyanyasa, usimpe mtu gari kwa kumnyang'anya, usimpe mtu gari kwa kumuonea. Gari ni nini? Kwa nini wewe kwako gari ni kitu kikubwa sana? Ni kama vile ambacho, yani kama vile mtu, yani unamdharau msanii kwamba hawezi kumiliki gari. Yani wewe ndio una magari, unaweza kuwapa watu magari na kuwanyang'anya. Wewe ni nani? Wewe ulifanywa hivyo? Yeye ulifanywa hivyo Wasafi? Asiwafanyie hivyo watoto wa watu. Asiwafanyie hivyo. Si ungwa, mimi ni msema kweli. Mimi ukinichukia, watu wananichukia, sawa. Lakini wasema kweli kwenye nchi hii huwa ni wachache. Na wa kweli wanachukiwa sana. Wanapenda watu waongo. Mimi sio mtu muongo. Mimi niko nimenyooka. Sitaki kona kona. Nataka niseme kitu kimoja. Kama anahisi hawezi kusimamia wasanii, arudi WCB, aombe radhi, aombe msamaha kwa Diamond, atasamehewa tu, aendelee kufanya kazi zake, sababu uwezo wa kumiliki wasanii labda hana. Angela anataka kwenda kutibiwa India, mpaka leo kimya. Si unalijua hilo? Na alitoa ahadi yeye mwenyewe, alilazimishwa na mtu, alishikiwa kisu, salitamka mwenyewe. Kwa nini anaongea vitu vingi afu atekelezi? Angela mpaka leo huyu hapa, hakuna kilichoendelea, na wote walikuwa wafukuzwe bila mimi kuongea. Sasa mimi nilisema hivi, akimfukuza Ibra, Mtwara hatokanyaga. Akaogopa, akajua kweli nikimtoa Ibra hapa Mtwara sikanyagi, lakini lengo ilikuwa ni kumfukuza na Ibra. Angela ukimfukuza hakikisha unamlipa fedha zake na unampeleka India kwenda kutibiwa. Akaogopa, akaona cha kike hapa kweli, hapa nimeakanyaga, ndiye akaogopa. Hao wengine akaona acha niwaonee. Sasa umewaonea, barua unaituma kwenye Instagram, wasanii hawajapata barua, eti waone kupitia Instagram kwamba barua imetumwa kwamba wao sasa hivi sio wanachama. Inakujengea heshima gani? Sio dharau? Wewe ni wasanii wakubwa, usiofanyie hivyo.
Juzi kati hapa Mwijaku alienda kumshtaki Harmonize ustawi wa jamii kwa kile ambacho inasemekana kuwa ana mawasiliano mazuri labda sasa hivi na Paula, lakini pia niliona pia anasema kuwa anahofia labda kile ambacho kilitokea awali kinaweza kikatokea tena. Hbaba, unadhani ni sawa kwa Mwijaku kwenda kumshtaki Harmonize ustawi wa jamii?
Nyewe mnamuona mzima huyo? Nyewe mnamuona mzima? Kwa sababu saa zingine ndio mnaangalia hivyo vitu, nyewe mnamuona mzima. Unajua vitu vingine tu tunaangalia na watu ambao wanafikisha huu ujumbe kwa watu. Mimi naweza kufikisha ujumbe vizuri sana, kwa sababu mimi siwezi kumhukumu wanadamu wenzangu, kwa sababu na mimi mwenyewe sijui hukumu yangu. Yeye anatanguliza kutoa hukumu ambayo hata yeye mwenyewe ana madhaifu yake mengi tu. Kwa alichokifanya mimi sikupenda. Wengi wanahisi eti baba atapenda, sipendi. Alichokifanya sijapenda, kwa sababu mambo ya ndani ni siri ya watu. Ndio maana unaambiwa mtu yoyote hata mgeni aishie nje. Wewe umeingia sebleni, sawa, umemkuta baba mwenye nyumba kavaa boxer katulia zake pa mtoto kaja kamshikashika kidevu, ni kosa? Ni mambo ya ndani. Tayari ni mambo ya ndani, ndio maana hawajaja nje kukuonyesha. Hasa unapotoka hadharani kwenda kusema kwamba oh, mimi hicho kitu sijakipenda, nimeona sijui huyu anamshikashika. Yanakuhusu nini mambo ya ndani? Kwani wewe kazi yako ni kwenda kwenye masebule ya watu? Ndio shughuli yako. Kazi yako sio kushinda kwenye masebule ya watu, kwa sababu wewe nikuulize, huyo mwanajeshi unayemsema wewe alishakuja kwenye sebule yako? Ushamwalika kwenye sebule yako? Kwa nini wewe unaenda kushinda kwenye sebule yake? Kwa wewe ndio una matatizo. Hata ulichozungumza sio kitu sahihi. Na hisi kabisa, yani wewe kuna kitu ambacho unakitengeneza sio kitu kizuri. Mimi nataka nikushauri ndugu yangu, tunapokea hela nyingi sana sana kupitia Wasafi Bet. Mimi na wewe na Baba Levo tunapata fedha nyingi sana kwa sababu ya Diamond Platnumz Simba. Huku kuna hela nyingi, usijihangaishe, wewe kaa huku utulie. Mambo kwenda kwenye masebule ya watu afu unakuja kusimulia watu, hizo simulizi watu hawataki. Unaenda kumhukumu. Unamhukumu wewe nani? Wewe Mungu? Afu unatoa hukumu eti kwamba huyu hato kwenda peponi. Wewe nani? Nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe una dhambi nyingi. Juzi tumemchonganisha Ommy Dimpoz na babake. Unafikiri hiyo sio dhambi? Tena dhambi kubwa kumchonganisha mzazi na mwanae. Sasa wewe utaanza kuchomwa wewe hata kabla ya huyo ambaye ameenda kushikwa kidevu sebleni. Si kwamba mimi napenda kuongea vitu kwa kumsingizia mtu. Mimi huwa ni mkweli na napenda ukweli. Wewe ni mtu maarufu. Umemfuata mtu maarufu. Sebleni unaenda kufanya nini? Alafu unaokuja kuzungumza ni mambo ya sebleni. Sasa kama ni sebleni basi na chumbani ushaingia.
Unajua na siri zote, basi tumwagie hizo siri zote. Sasa mimi sioni haja ya, kama mimi siwezi kuzungumzia eti habari za sebule ya mtu. Mimi nimeishi pale. Nimeishi na mdogo wangu pale kabla hajanikosea. Sikuwahi kukaa sebuleni kwake. Hata ukiingia kwenye posti zangu, sina posti ya sebule mimi. Sina posti ya sebuleni. Sasa yeye juzi tu ameingia hapo hapo sebuleni, kila siku anashinda maneno kibao. Nini? Mimi na mengi mpaka leo nimeongea 10% bado 90. Sasa wewe ulioongea unaoyasema haya, yani kwa sisi vijana hukustahili kuzungumza vile vitu vya ndani. Zungumza mambo yako wewe, mmegombana kisa nini? Waeleze watu mmegombana kisa nini? Tatizo ni nini? Kama tatizo ni ile picha ya K, picha inakuhusu nini? K mwanao, K ndugu yako, umezaliwa naye, mnatoka sehemu moja, unamjua sana kuliko watu wengine. Wewe na K nani mkubwa? Nani anatakiwa kumshauri mwenzie? K ni mkubwa kwako, anatakiwa yeye ndiye akushauri wewe. Usikae kukaa kwa watu, unajua mimi hata mimi ni baba watoto na watoto wawili. Sawa, ni baba watoto wawili, mshukuru Mungu na mshukuru Allah pia. Waache na wenzio watengeneze maisha yao ambayo wanaamini kwao yatakuja kuwa mazuri, sio kuharibu. Unapokuja kumharibia mtu kwenye jamii, unaharibu kila kitu chake. Mimi na mapungufu yangu, ila nazungumza kuhusu sijalipwa fedha za attitude. Sizungumzi habari za sebleni wala mambo ya ndani. Ndio maana nasema nina 90% sijazungumza. Sasa wewe unatoka kwenda kuzungumza mambo ya sebleni tu kwamba huyu anatembea na mtoto na mama. Hivi nikuulize kitu. Kwa K ni mpumbavu sana. K hana akili. K pale alipo mwanae, hata kama tukimpa miaka midogo basi tumpe 21. K kajifungua ana miaka 20. Tumpe 25. Jumlisha 21 kwa 25 ngapi? Ana 46. Wewe unamfikia wapi? Sasa unaenda kumshauri nini? Mimi mwenyewe K dada yangu. Anachokifikiria K na anachofikiria ni tofauti. Wewe unaenda kutoa mambo ya ndani uweke nje. Ndio maana mnaambiwa siku zote wageni ishieni nje. Ukiishia sebleni basi ujue wewe vile vya ndani unaviacha humo ndani. Umekula ujala unaishia humo humo ndani. Umekula wali maharage ishia humo humo ndani. Walikuwa na furaha zao. Kipindi cha nyuma hapo wanapost kwa sebleni wanamsema na Hbaba, madevu yake midevu na nini, wakatoa na wimbo tukane Hbaba. Nikawaambia wewe uliothubutu kufungua kinywa chako kunisema vibaya na huyo mtu wako aliyekutuma, hamna muda mrefu balaa umeliona. Mimi ninachokisema kifuatilieni, kwa sababu mimi naongea kwa sababu mimi sinaga matatizo na mtu, maskini ya Mungu. Mimi naishi maisha yangu na sipendi kumkwaza mtu, ila kwenye haki yangu utaniua. Kwenye haki yangu nimefanya kazi utaniua. Ndio maana nadai mpaka leo, mpaka nilipe fedha zangu za attitude, sababu nilifanya kazi. Sijaomba, nilifanya kazi. Ni haki yangu, anatakiwa nilipe. Lakini habari za sebule ya watu, sijui mambo yako ya ndani, mimi usizungumze mdogo. Na nayajua mengi kuliko hata aliyozungumza Mwijaku. Mimi nayajua mengi, tena mengi kabisa. Ndio maana nimekuwekea 10% ndio nimezungumza, 90 sijazungumza. Ukimwaga mboga na mwaga ugali ule wenyewe, yani naumwaga kabisa nile tap. Kiumane kiumane
Okay, ukimwaga mboga unamwaga ugali.
kabisa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.